Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Hapa ndo kujipima imani. Sasa swala ya alfajiri imeshinda swala zote kwa sababu kuna kuacha usingizi, na hii swala ya tahajjudi ikawa ina thawabu nyingi kwa sababu wewe umeacha kulala kwa ajili ya kuinuka kwa ajili ya Mola wako. Sasa kuna watu huinuka wakaswali. Je, uzuri ni kuswali tu mpaka alfajiri au ikiwa utaweza umix swala Qur'ani, yani usome Qur'ani nje ya swala, ulete na dhikri, ulete na dua. Na nataka nikwambie kitu kimoja, sio na haja kumuomba Mungu. We mtaje Mungu, mtaje bila wajua tofauti ya kuomba. Kuomba ni ile Mola na kuomba kadhaa na kuomba kadhaa na kuomba kadhaa na kuomba, ile ni kuomba. Kumtaja ni kama kule subhanallah, la ilaha illallah, yale hakuna maombi ndani, ni dhikri tu. Lakini lao kuna watu wawili, huyu mmoja amekaa mathalan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, au subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, na ule mwingine rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, rabbana atina fid dunya hasanatan. Wote wanafanya mambo mazuri, kweli si kweli? Wote wako kwenye mambo mazuri, lakini ni yupi anapewa mambo haraka kushinda mwenzake? Huyu anayemtaja yuapewa mambo zaidi kuliko huyu anayeomba. Manake wewe umeomba hukumtaja, huyu amemtaja. Ni kama kumwambia ya Rabbi, mimi lililonifanya nikae hapa nkukutaja wewe tu, na huyo mwambia ya Rabbi, lililonifanya nikae hapa nkukuomba, na hakuna ombaye ila huwa ana nini? Mimi nina shida lakini sikuombi, na kutaja tu kwa sababu wewe wapenda kutajwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi ya Al-Qudsi atuambia, man shaghalahu dhikri, yoyote ambaye kwamba itamshughulisha yeye kunitaja mimi, an mas'alati, akaacha kuniomba, yani yeye badala ya kukaa kuniomba kawa yuakaa anitaja tu, anitaja ya Latif, ya Latif, ya Alim, ya Khabir, yani utaje jina lolote katika jina la Mwenyezi Mungu, hata ukataja Al-Mumit, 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 ngawa Al-Jabbar, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, hakuna jina la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba utalitaja ila Mwenyezi Mungu hufurahia. Sasa huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika hadithi al-Qudsi, man shaghalahu dhikri an mas'alati, yoyote itakayomshughulisha yeye kunitaja mimi, an mas'alati, akaacha kuniomba, a'taituhu, nampa afdhala ma u'ti sailina, zaidi na bora kuliko yale ambayo kwamba mimi nitawapa wale wenye kuniomba. Yani anayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anayemtaja, yule anayemtaja apewa zaidi kuliko anayemuomba. Siku anayemuomba hapewi, atapewa. Lakini wewe waweza kumuomba Mwenyezi Mungu jambo fulani, Mungu akakupa lile lile ulo muomba. Lakini ule anayemtaja hupewa lile alitarajialo na zaidi alitarajialo. Kwa hiyo Iwe hamu yako ni kujishughulisha na kumtaja yeye kuliko kumuomba. Ukimuomba wapata maombi, ukimtaja wapata maombi na umepata kumtaja. Pili, kuwa kama Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam. Nabii Allah Ibrahim alipokuwa yuatiwa motoni, Jibril alimuilia, alikuja kwa Nabii Allah Ibrahim akamwambia, ya Nabii Allah, naam, labbaik. Haya, Mwenyezi Mungu amenituma nije nikwambie, alaka indahu haja, una haja yoyote? Nabii Allah Ibrahim akamwambia, ilmuhu bihali yakfini an suali, ye mwenyewe ajua hali yangu, nimuombe nini tena? Si ajua hali yangu mimi ni hali gani? Sasa nitakutoa motoni mimi sasa, hebu nimuelezeni ile kule kunijua hali yangu, khalas yatosha, mimi wala simuombi lolote. Basi Mwenyezi Mungu akatoa amri, ya naru kuni bardan. Nabii Allah Ibrahim akamwambia, ya Rabbi, mimi nitakutoa, sijajua hali yangu, khalas mimi simuombi chochote, khalas. Kuna bwana mmoja alikuwa mcha Mungu sana, alipatikana na mitihani, akaambiwa si muombe Mwenyezi Mungu akuondoshee. Akamwambia, kwani yamekuja kwa mpangilio yangu au kwa ikhtiyari yake Mwenyezi Mungu? Akasema kwa ikhtiyari yake. Basi mimi langu mimi ni kuridhia lile alionitakia yeye mimi. Na hii daraja si yoyote anayefika, yaitwa ar-ridha, maqamu ridha, kuweza kuridhia lile alilokupangia Mwenyezi Mungu. Haimaanishi usitukue sababu, la, lakini wewe umefanya zile sababu lakini hazikuwa, usibabaike. Kwa mfano, umejitahidi kila ndia, umetengeza pasipoti, umepeleka, umekata tikiti, wataka kwenda hija, wataka kwenda umra, haikuwa kuandikiwa kwenda. Wewe umepanga lile utakalo wewe, lakini Mwenyezi Mungu akahukumu lile atakalo yeye. Sasa hapa kuna mawili. Matamanio yako ni wewe ulikuwa uende haji, lakini matakwa yake ni wewe usende haji. Utaliridhia lipi baina haya mawili? Ha? Hapo ndipo kazi. Mwingine ataanza kusingizia fulani ule hasidi. Kwani hasidi humlazimisha Mungu? Suala, hasidi jamanini humlazimisha Mungu? Yaani Mungu hana khiari mbele ya hasidi. Mshati tukubali hilo. Fulani ule bwana hasidi sana, ule bwana ndo aloniharibia mambo yangu. Yaani yeye kama irada iko kwake yeye, Mungu hana uwezo, Mungu hana mipangilio, Mungu hana kudra. Bas akitaka hasidi hasidi, akitaka usifanikiwe si Mungu. Nena Mwenyezi Mungu hakulitaka hili, masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun. Hii ndio itikadi tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii makamu ridha, kuweza kuridhia litakalo mimi ni hili, lakini alitakalo Mwenyezi Mungu ni hili. Mimi naridhia litakalo Mwenyezi Mungu kuliko lile litakalo mimi. Kwa hiyo kusimama usiku kuna mambo mawili, kuna kusimama kwa kuswali, kuna kusimama kwa kuinuka kwa kusoma Qur'ani au kufanya ibada nyingine yoyote, na yote yana kheri, lakini nzuri zaidi, kitu cha kwanza ujishughulishe na kufanya ibada ya kuswali usiku. Maana ile swala ya usiku ina fadhila ambayo kwamba haikuna fadhila swala ya sunna yoyote inayofanana na ile swala ya usiku. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, afdalu salawati ba'da almaktubati nafilatul layl, swala bora baada ya swala faradhi ni swala nafilatul layl, ni ile sunna ya usiku. Na hapa sunna ya usiku wanazuoni wote wamekubaliana kwamba ni ile tahajjud, yani sunna inayoswaliwa baada ya kulala usiku, ukiinuka ukaiswali. Haya, ni wakati gani bora wa kufanya hii ibada ya tahajjud? Ni wakati gani bora wa kufanya hii ni tahajjud? Ni thuluthul akhiri, Yatakiwa usiku ugawanye sehemu ngapi? Na usiku waanza magharibi. Wewe chukua magharibi ni saa ngapi kwenu na alfajiri ni saa ngapi kwenu? Usiku waanza alfajiri na wamalizika usiku wa ibada uliokusudiwa kwa kuingia alfajiri, sio kwa kutoka jua. Manake alfajiri ikiingia hakuna tahajudi, hakuna witri, hakuna qiyamul layl. Alfajiri ile, alfajiri ile ambayo kwamba tumeambiwa tufunge ile, thumma atimu siyama, la ile aya semaje, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajri. Bale ikitokea ile alfajiri ambayo sasa ni lazima sisi tufunge, pale huwa usiku ule uliokusudiwa wa ibada hakuna tena. Sasa wewe tukua magharibi kwenu yaanza saa ngapi? Mathalan huku kwetu magharibi yaanza saa ngapi? Tuseme mfano 12:15, sawa? Asli ni 12. Haya masaa ya kizungu ndio yanakwenda mbele, lakini Kiarabu kwetu sisi ni khatul istiwa, hakubadiliki mtana na usiku masaa 12 kila siku. Sema mbona sisi siku nyingine uswali na dakika 30, wewe uswali na saa hii ni saa ya standard, hii haina mazingatio katika sharia. Hii saa hii tuitumia sisi, haya makurumbwembe yaliyoko ukutani hayahesabiwi katika sharia. Sharia ni hii saa ya jua, na sisi huku kwetu haubadiliki usiku na mtana. Usiku masaa 12, mtana masaa 12. Wewe tu saa yako hii ipelekwao, maana saa hii watu ipeleka watakavyo. Siku nyingine wakaenda tutazidisha saa moja, siku nyingine wao wenyewe ujiongezea wakijipunguzia. Haina mazingatiwa. Saa yenye mazingatiwa ni ipi? Saa ya jua. Sasa lakini wewe twende na hii saa, maanake ningekwambia hiyo saa ya jua ndio mmekutia mtihani zaidi. Magharibi kwetu yaanza saa ngapi? 12:15. Alfajiri kwetu ni saa ngapi? Mkaze kujibu alfajiri, manake si wengi waijua waingia saa ngapi. Magharibi wengi waijua kuna nini. Magharibi kila mmoja aijua. Na ukichelewa utasikia msikiti ule nao chelewa chelewa sana. Wataka ile misikiti ya haraka haraka express ile haraka haraka. Mimi msikiti wangu bwana, adhani yangu ya magharibi ya kule. Kwa nini? Ah, wale in time, sio in time, wadhini mapema. Alfajiri saa ngapi? 11. Haya, 11:30. Naam. 11 bado dakika 5 huadhiniwa, ndo alfajiri imeingia. Ndo pale wewe waambiwa sasa wewe wafaa kuswali. Usiangalie wakati uswali wao. Lau kukiadhiniwa ukaswali, sawa? Tumefahamu eh? Sasa gawanya kuanzia 12:15, tunene 12, mfano nakupa ni mfano 12 mpaka 11. Igawanye mara ngapi? Mara tatu. Ile ukimaliza mara pili, sasa tunene mara mbili itakuwa thuluthi mbili, 2/3 itakuwa mpaka saa ngapi? Mathematics wako wapi hapa? Sisi ni wale tuliopata hesabu D. Saa 8. Wako watu wa kuangalia mtu asile jembe. Saa 8. Saa ngapi? Saa 8. Yani kuanzia saa 8 atakulala. Inuka hapo. Sasa kuna suala lingine. Je, ustadh, ukiamka kwa alam utakuwa ni wewe au ni alam imekuamsha? Manake uzuri ni wewe uinuke, alam ni wewe. Kwani mangapi huadhiniwa tini ya kopo na asiinuke tini ya spika? Hakuna wakati ombea misikiti na hawaamki. Kwa hiyo alam, umeweka alam, umeweka stazi wake, umeweka chochote, umeweka mlinzi aje kuamshia, kupigia kengele. Almuhimu kule kuwa wewe utakuwa tayari kuacha usingizi kwa ajili ya ibada. Hii ndio ambiwa wewe umeinuka kwa ajili ya nini? Tahajjud. Na je, ikikupita umeweka alam, alam ikalia usiinuke, una thawabu? Unao thawabu? Tutakuuliza. Utakuwa na thawabu ikiwa Na kama ulikuwa kwa ajili ya jambo jingine hukupita. Manake kuna watu kwenye swala hupitwa, lakini kwenye kama biashara kazi zao hajaliwi kufanya nini? Kupitwa. Yani mathalan ana safari atakuondoka saa 8 usiku, na yeye ana kawaida, ingawa ile safari si kila siku, lakini kila wiki ana siku moja au mbili una safari ya saa 8 au unakungojea kitu saa 8, na hayajaliwa kumpita. Lakini zile tahajudi kuna siku nyingine ufanya nini? Humpita pita, utakwambia wewe huyu hawa mkweli. Lakini ikiwa hakikatul amri si kawaida wewe kukupita, huwezi, yani ni nadira, ni mara moja hutokea ikakupita, basi utasamehewa na thawabu utapata. Ya sio utasamehewa, yani thawabu utapata, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Lakini ni katika swala ya tahajudi, si swala ya alfajiri. Swala ya alfajiri ikikupita hakuna kupata thawabu. Swala ya alfajiri, kwa sababu swala ya alfajiri ni lazima uinuke. Swala ya alfajiri ikikupita useme leo ninapitikiwa, kanena innamal a'malu bin, hakuna innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat katika swala ya tahajudi, lakini katika swala ya usiku, swala ya alfajiri ni lazima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba shetani mmoja wenu anapolala, shetani huja kafunga mafundo matatu kwenye kichwa chake. Unapoinuka wewe ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inhalla uqad, fundo moja hufunguka. Ukenda ukitawadha, fundo la pili hufunguka. Ukiswali raka mbili, fungo la tatu hufunguka. Basi wewe utainuka una nishati siku kama ile. Lakini ukiinuka mwanzo huzidi kulikaza shetani. Ndio siku ile ukawa umeinuka mzito mzivu. Yatakiwa ukiinuka kitu cha kwanza umtaje Mwenyezi Mungu, na ndio tukaona tumewekewa dua, ukiinuka tu nene alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Tena ni uzuri ukiinuka ufute uso namna hii, yani vile unavyosema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, sio nini Mungu wangu hakuna cha mwanzo alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, si haba umeinuka. Sasa usipomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule shetani huzidi kukukalia na hukukojolea sasa. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Shetani humkojolea mmoja wenu kwenye masikio yake wakati kunapoadhiniwa. Pengine niseme mkojo. Kwa nini kwanza akaambiwa kwani alalao masikio alalao mato? Lakini imethibiti kwamba mwanadamu akilala hufanya nini? Husikia. Na dalili wewe weza kumwamsha mtu kwa kumuita, usio? Na dalili ni hiyo. Hakuna ekao alam akaeka vibration akaitia kwenye mwili, weka alam ukaeka nini? Sauti. Kwa sababu ukilala wewe usikie. Sasa ukikojolewa ni kwamba khalas, mashikio yametiwa maji, sauti itapita? Haipiti kwa huko. Husikii kitu wewe kuziba mashikio. Sauti yani haja ndogo sana, na ni vile kwamba hujaweza kuyaziba yatakiwavyo. Ingawa ala ya kusikia si hili sikio, kuna kidude ambacho kwamba chake yeye husikia, lakini hapa ndio pakupitia ile sauti ifike pale mahala pa kusikia. Sasa ule shetani huja akakukojolea, yani ni kinaya kwamba shetani huja akakuziba mashikio usisikie ule mwadhini. Na mara nyingi hawa huwapata ni wale watu ambao kwamba hulala bila tahara. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ametutakia wakati wa kuinuka tujiandae kabla kulala ili kwa ajili ya kuinuka. Akamwambia idha akhadta maljaaka, ukitaka kulala fatawadha wudhuaka lisala, tawadha udhu wako ule ule ambao kwamba wewe utakwenda kuswalia, yani tawadha kama wewe wataka kwenda kuswali. Thumma nim ala shiqqika al-ayman. Angalia Mtume katika hadithi moja hiyo amfundisha sahaba, kisha lala katika ubavu wako wa kulia. Na imethibiti kwamba faida ya kulala ubavu wa kulia ni kwamba maida ria, mwaitaje yale mapafu, yaitwaje mapafu? Lungs. Lungs ziko upande wa kushoto. Sasa ukilala upande wa kulia, lungs wa umezipa nafasi, yani watu wa pumzi kwa namna itakiwavyo. Ukilala kwa maungo namna hii, lungs hujazipa nafasi, lakini hujazibana. Ukilala upande wa kushoto umezibana, ndipo pale pumzi hutoka kwa nguvu, sasa hupata tabu. Sasa na ikiwa sasa wewe umelala ubavu wa kushoto na mwenyewe hukoroma, siku hiyo hukoromi tu, utaimba haswa, kwa sababu mapafu umeyaziba. Sasa pumzi hazitoki kisawasawa, na wewe mwenyewe pumzi. Sasa siku hiyo aliyokombee na itenge. Sasa angalia, amekuweka kwa mfumo ambao kwamba wewe ujiandae, ukiinuka huna dharubu. Thumma nim ala shiqqika al-ayman, kisha lala upande wako wa kushoto. Na akatukataza kulala kwa tumbo, akasema fa innahu dhaji'u ahli an-nar, kulala kwa matumbo ni mlalo wa watu wa motoni. Watu wa motoni ndio watakuwa wamelazwa namna hii, tatio matumbo yawe kotini. Haitakiwi haswa mwanamume haswa mbele za wanaume. Usiende ukajinyosha mbele za wanaume ukalala namna hii, kwa mambo mengi si uzuri. Kisha akatwambia waliyakun akhira ma takulu, akamwambia jalia ya mwisho utakayo kuyasema maneno haya, bismika Allahumma wada'tu jambi wa bismika Allahumma arfa'uhu, kwa jina lako mimi naweka ubavu wangu na kwa jina lako mimi nauinua. Maanake mimi siwezi kulala ila kwa jina lako na siwezi kuinuka ila kwa jina lako. Bismika Allahumma wada'tu jambi wa bismika Allahumma arfa'uhu. Allahumma in amsakta nafsi farhamha, e Mola, ukiizuia nafsi yangu, yani ukiibakisha, irehemu. Wa in arsaltaha, na ukiitoa, fahfadhha bima tahfadhu bihi ibaduka salihun, ihifadhi kama ulivyowahifadhi waja, yani nafsi za waja wako wema, yani roho za waja wako wema. Kisha umwambie Allahumma inni wajjahtu wajhi ilayk wa fawwaltu amri ilayk wa alja'tu dhahri ilayk, nimetegemeza mgongo wangu kwako wewe tu, raghbatan, kwa kutarajia yaliyoko kwako wewe, wa rahbatan ilayk, yani mimi nayataraji yaliyo mazuri kwako na yaogopa mabaya yaliyoko kwako. La maljaa wala manja minka illa ilayka. Ajabu, la maljaa, hakuna mategemeo ambayo yastahiki kutegemewa ila ni kwake yeye. Wala manja minka illa ilayka, na hakuna weza kuokoka na wewe ila kwako wewe. Wewe ukimwogopa mwanadamu utatafuta mwingine, bwana sema naye, au sio? Lakini ukimwogopa Mungu utamwambia nani? Mpaka mwambie yeye mwenyewe Mungu, Mungu mimi nakuogopa. Ukimwogopa mwanadamu huwezi kwenda kwa yule muogopa, waweza? Sema mbona uko huko? Mwambie mimi namuogopa huyu. Haiwezekani. Wewe muogopa huyu utamkimbia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la maljaa la manja minka illa ilaika, hakuna kuokoka na wewe Mungu ila kuja kwako wewe Mungu. Umeonao amuogopa Mungu ni yule aliyoko kwa Mungu. Lakini mtu upita msikitini, mbona ungii kuswali? Ah, mimi namuogopa Mungu. He, basi kama muogopa Mungu ingia nyumbani kwake. Kama muogopa Mungu fanya aliyoamrisha. Kama muogopa Mungu wacha aliyoyakataza. Ndio maana la manja minka illa, hakuna njia ya kuweza kuokoka na adhabu ya Mungu ila wewe urudi kwa Mungu. Hakuna kingine chaweza kukuokoa. Amantu bikitabika alladhi anzalta Nimekiamini kile kitabu wewe uliokiteremsha nao ni Qur'ani. Wa binabiyika alladhi arsalta. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuyasema maneno kama haya akafa usiku kama ule, mata ala alfitra, hufa mtu kama huyu na yeye akawa amekufa katika mila ya Kiuislamu. Wewe ni maneno tu umeyazungumza, lakini huwezi kuyazungumza maneno haya ila ni maana kwamba wewe una istislam kamil. Wakati wewe walala, sio wakati wewe walala mwanzo umetia earphone, ima wasikiliza nyimbo aghani majina, nyimbo chafu, nyimbo mbaya, kisha wewe au wazungumza na mtu maneno machafu mpaka maneno ya mwisho, basi okay, okay baby have a nice sijui haya. Kisha wewe watarajia nini? Uinuke na nishati ya alfajiri. Na kubwa zaidi, mtu kama huyu kisha huja akakwambia, ustadh, mimi sijawahi kuona ndoto, mimi napata ndoto sana mbaya. Ukimuuliza namna alalavo, huangalia mabaya. Sasa wewe hebu niambia kweli, mche Mungu, umwangalie, uangalie kina Amita, kisha uote kina Sayyidina Abubakar, atakuwa hayawi. Wataka kuota kina Abubakar, angalia au fikiria yanayowahusu kina Sayyidina Abubakar. Mwingine ataka kumuota na Mtume haswa sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwanzo ukete akaangalia zipindi za ZTV, sisi ndo Sultana. Yeye ataka kumuona Mtume, angalia Sultana. Umemwona, angalia Sultana, angalia Sultana. Sasa lala na dua, lala na fikra nzuri, lala na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utainuka na nishati, utainuka umeota ndoto nzuri, utainuka. Kwa hiyo mara nyingi kuamka yategemea na namna ulivyojiandaa wakati wa kufanya nini, wa kulala. Ulale na wewe una nia, ulale na wewe una azma, ulale na wewe wajua. Hiyo tuweni wa kweli na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anajua nia, na ndio ukaona wewe hadithi kubwa imewekwa innamal a'malu. Shekhe utamuelezea atakukubalia maneno, lakini Mungu kuwa mkweli. Uinukaji usiku kwako umeupa kipawa mbele kiasi gani? Ule uinukaji usiku kwako umeupa kipawa mbele kiasi gani? Wakati ukiwa umeupa kipawa mbele kiasi kikubwa sana kwamba una hamu nao na waona ni jambo muhimu na waona ni nafasi muhimu kuliko yani mimi kusimama usiku kwangu mimi kwa kuweza kutekeleza matakwa yangu ni bora kuliko kufanya jambo jingine lolote. Na hili ndilo alolizungumza Saidina Khalid bin al-Walid. Saidina Khalid bin al-Walid alipokwenda kuiftahi Baitul Muqaddas, aliinuka usiku kuangalia jeshi lake namna gani ajiandaa, akamuona mtu ameinuka yualia yualia usiku kwenye ibada. Akasema kuwa na mwanajeshi mmoja kama huyu kwangu mimi ni bora kuliko kuwa na alfu faris, kuliko kuwa na watu wenye kupigana vita wamepanda farasi 1000. Na wakati huo farasi kama hivi sasa kusema zile ndege za kivita zaitwaje? Ha? Nini? Jet fighter. Haiwa, tena hizo mpia, tena hizo za hoko, sio za kwetu Kenya. Jet fighter hizo wakati hono farasi ndo alikuwa ni kuwa na kifaa hatari sana katika kupigania. Sasa mtu mmoja ambaye kwamba ajua kumlilia Mola wake usiku ni bora kwangu mimi kuliko kuwa na farasi 100. Kwa sababu gani? Ajua amegonga ndipo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshawaelezea Waislamu ndani ya Qur'ani, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Mungu alinusuru watu na wao wanyonge na wao wadhalilifu na wao ni kidogo, lakini mategemeo yao kwa Mungu yalikuwa ni makubwa. Na Mungu aliwatandanisha watu, Akawaweka mbange mbange, wakawa hawatambuani na wao ni wengi. Wa yauma hunainin idh a'jabatkum kathratukum, kumbukeni nyinyi Waislamu siku ya vita vya Hunaini, wakati mmejiona ni wengi sana, mukaona kwamba silaha, mukaona kwamba wingi wa watu, mukaona kuwa maandalizi mulonayo, mpaka mukatokwa na maneno mukasema lan nughlaba al-yawma an qilla, leo hatuwezi kushindwa, ati sisi ni wachache, leo hii grupu tulonayo lazima watowe mkono. Kazi ilokuja, fadhaqat alaihimul ardu bima rahubat, walitafutana na wao ni wengi kushinda makafiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka kuwaonesha kwamba si nguvu, si maandalizi, ni mategemezi. Nyi mwategemea nini? Na huwezi kumtegemea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ila uende zile sehemu ambazo kwamba ameziweka. Sehemu kama hizi ndo yeye azipenda umtegemee kwenye sehemu kama hizo, nazo ni sehemu za usiku. Kwa hiyo hakuna mahala pazuri pa kuweza wewe kutatua matatizo yako kama usiku. Hakuna. Usisikie. Hatukwambii usifanye kibarua wewe kwa usiku tu, kiwa imani yako kamili sawa sawa, lakini utainuka usiku kwa kuamini kamili, kama wewe wauza au wajaribu. Maana wengi humjaribu Mungu kisha akaenda akasema mbona mimi siyafanikiwa ustadhi alivyonena. Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Angalia, sahaba alikwenda kumshtaki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi nafanya kazi, yule ndugu yangu saa zote uko msikitini tu, hafanyi kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajua hali ya yule aliyoko msikitini, amekaa kwa kuamini yale anayoyafanya na hali ya huyo aliyoko nje, akawaijua. Akamwambia, wajuaje wewe pengine waruzukiwa na dua yake? Kule kuruzukiwa wewe kwingi sababu ni dua ya yule aliyoko msikitini kukuombea wewe. Lakini yule aliyokuwa msikitini alikuwa ni kweli, sio mtu akuja tu kujaribu kuangalia siku ya pili, mbona huko hui tena msikitini? Ah, kule hata upate mtu akakupata 50. Kumbe yeye alikuwa amekuja kuketi msikitini apate yote ampe, hakumwilia Mungu. Lakini waman yatawakkal ala Allahi haqqa tawakkulihi, basi jawabu Mwenyezi Mungu amesema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa. Leo mtu humtegemea tajiri akasema mimi mambo kuisha. Je, amtegemea Mungu astahiki kusema vipi? Ikiwa amtegemea tajiri tu, tajiri ambaye kwamba kwa mtazamo wake amuona ni tajiri, na yeye pengine ameona matajiri wengi zaidi ya hao wamefukarika, lakini husahau akasema huyu hawezi kufukarika. Yo fukarika benki, si ndio zikwazo hizo senti, nayo kaambiwa hii imefilisika tena, hataki kufukarika. Kwa hiyo afadhali ufukarike kama kufilisika. Hiyo maana kufilisika ni kwamba na wewe juu yake wafanya nini? Wadaiwa. Tofauti ya kufukarika ni kwamba mtu alikuwa nazo sasa hana tena, lakini ukiambiwa fulani amefilisika ni kwamba si kuwa yeye hana tu, alikuwa na senti sasa ana nini? Sasa ana deni. Muovu ni upi sasa katika hao wawili? Ha? Ni yule aliyofilisika. Jamanini, watu wawili, mmoja amefukarika, mmoja amefilisika. Alofukarika kwa maana alikuwa na senti hana tena, basi huyu yake sahali miskini. Lakini alofilisika kwamba alikuwa na senti sasa adaiwa. Muovu ni upi? Alofilisika. Sasa wewe mtegemea huyu mtegemeao, wasema huyu hawezi kufukarika, kumbe atafilisika hasa. Lakini Mwenyezi Mungu amekwambia waman yatawakkal ala Allah, na Mtume akaifasiri lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi.
Lao nyinyi mtamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea. Ehe, hono ukweli ni vipi? Akatwambia, mwataka kujua wanaotawakali kikweli? Angalieni ndege. La razakakum kama yarzuku taira, angewaruzuku nyinyi kama anayemruzuku ndege. Nyuni hawa, sisi kwetu ukisema nyuni ishafahamika, huku ukinena ndege ishatufahamisha, usije kaona ni ndege za Imarati. Ndege hawa, ndege wa kuruka hawa, makurabu. Maana nena makurabu, maana ndio walikuwa wengi Mombasa. Angalia ule kurabu, umemwona kurabu mwenyewe hubabaika, ngoja asubuhi tu itoke, akitoka yeye ataruka. Wenda wapi kurabu? Na yu mimi nenda wapi? Mi muhimu nkutoka, na yeye najua ni juu yake kunifanya nini? Kunilekeza pakula. Hakuna makurabu ameweka sisi riziki yetu lakini aiwa hakika itatoka popote. Hata ni mtu atausahau mkate wa bofulo kwenye kule balcony ile, ukishtuka kurabu kwenda nao. Ndio Mungu alikuwa amempangia, alikuwa ataka yeye sasa mnunulie wake basi. Sasa Mtume atuambia la razakakum, wallahi angewaruzuku, kwa sababu wale makurabu wana thika. Maadamu sisi ametuumba na yeye amesema wama min daba, lazima ataturuzuku. Nitaitoa wapi? Mimi mlango mimi nikutoka tu. Hatoki kujaribu, hakuna mnyama atokaye kujaribu. Hata akikosa, lakini alitoka hakika mimi nenda kupata. Na lao wanyama wangekuwa na tabia yetu hawangejaribu. Iko hakuna. Basi sana haja kwenda. Afadhali nketi hapa hapa, yani litoke ng'ombe hoko litokako likia na malisho hakuna. Angetoka. Lakini wewe mwanadamu usema, jana mmekwenda sikupata. Riziki yako jana nkutopata. Leo nenda riziki yako nkupata. Wajua kule kukosa pia ni riziki. Riziki kuna kupata wingi, kuna kupata wastani, kuna kupata kidogo, kuna kupata kukosa, pia ni riziki. Kwa hiyo swala za usiku ni swala zina umuhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuangalie namna gani alivyokuwa akiipenda hii swala ya usiku. Hudhaifa bin al-Yamani asema, mimi siku moja niliinuka nikamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yusali usiku. Asema nikaona, ngoja leo nifanye nini? Nimfuate. Mtume mwenyewe ameinuka, ni yeye peke yake yusali. Tuone namna gani Mtume alikipenda swala ya usiku. Huyu Hudhaifa bin al-Yamani akainuka akasimama upande wake wa kulia akaswali. Asema Mtume ameanza kusoma Suratul Baqara. Mimi nikasema atarukuu. Akashuka nayo, akashuka nayo, akashuka nayo mpaka akamaliza Suratul Baqara yote, juzu 3 na kwenye raka ya kwanza. Asema aliporukuu akarukuu kwa kadiri ya nusu ya ile sura aliyoisoma. Mimi nena atainuka sasa. Asema alipokwenda kusujudu, sijida ya kwanza ni hivyo hivyo kama nusu ya ile sura alikuwa akiisoma. Sijida ya pili hivyo hivyo. Asema alipoinuka akanena, atamaliza raka ya pili. Raka ya pili ataipiga. Sisi tumezoea raka ya kwanza ati sura ndefu idha zulzilatil ardh. Raka ya pili usijali, imeshajulikana sura gani? Qul wallahu. We tarawe mtu huyu tu kwamba hiyo raka ya pili akisikia ni qul wallahu. Ukisikia qul wallahu hiyo raka ya pili. Akasema atapiga qul wallahu. Mtume akaanza na surat Al-Imran. Ha! Akashuka nayo, akashuka nayo, akashuka nayo yote. Ndio bwana anasema basi raka mbili zitatosha hizi. Akaketi tahiyatu, akainuka, hakupiga salamu, akasoma Fatiha toka surat Al-Imran akashuka na suratun Nisa. He! Hudhaifa unena ni mukhalifu, sema haipendezi. Akashuka nayo Mtume sura nzima, suratun Nisa. Kimaliza na kila rukuu na sijida ni ndefu. Raka ya nne akashuka na Suratul Maida. Anena alipomaliza tena, angalia Hudhaifa anavyosema, Wakana yaqra'uha mutarassila. Ya salam. Alikuwa Mtume akisoma mutarasila, kwa upole. Sisi hiyo kul huwallahu ikianza ndio imefika mwisho, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu ahad. Hiyo ndio kul huwallahu yetu. Na lau kaisoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bwana, si tumeiweka fupi hiyo, wewe umekuwa fadhali basi some Suratul Baqara. Sengine afadhali usiswali, manake wewe waswali kumaliza, huswali ni kupumbaa. Sasa huyu atuambia wakana yaqra'u mutarasila, si tu wakana ma yamurru bi ayati rahma illa sa'alaha Allah, ilikuwa hapiti katika aya ndani yake kuna kutaja rehma yoyote ya Mwenyezi Mungu ila akimwomba Allahumma inni as'aluka min rahmatika alwasi'a. He, si tu kwamba hushuka na Qur'ani tu, Qur'ani na kukiwa kuna dua ya rahma akimwomba, akipita kuna dua ya adhabu huilinda, Allahumma ajirna min adhabika alalim. He, wadhalimina a'adda lahum adhaban alima, Allahumma ajirna, Allahumma la taj'alna min adh-dhalimin. Namna hiyo. Yani Mtume ilikuwa ni kawaida yake, akipita mahala kumetajwa waja wema humwambia Mwenyezi Mungu nijalie na mimi katika waja wema. Mahala kumetajwa waja wabaya, Mungu usinijalie katika waja wabaya. Mahala kumetajwa pepo, Mungu nijalie na mimi mwenye kuingia. Mahala kumetajwa moto, Mungu usinijalie mwenye kuingia motoni. Sura ndefu, sura ndefu, na hapiti mahala penye dua ila huomba. Hu bwana sema Hudhaifa, tulipomaliza ni Bilali huadhini alfajiri, tumemaliza ambao hizi wewe toka kuanzia Alif Lam Mim mpaka umalize Suratul Maida juzu ya 8, tunene juzu ya 7, lakini tunene fika juzu ya 8. Msomaji yoyote anayejua kusoma Qur'ani kwa mutawasit, juzu ni dakika 20. Tumpe juzu dakika 25, tumpe juzu nusu saa. Masaa mangapi hayo? Juzu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Masaa mangapi? Masaa 4. He, Mtume ameswali akimaliza ni alfajiri. Usiniambie labda alikuwa hazipati uzuri. Ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna atakaye yoyote kuwa ni hodari kuweza kuisoma Qur'ani zaidi yake. Mimi nakumbuka nimesoma na vijana hatuswali adhuhuri ila amemaliza mswahafu. Yani akiinuka alfajiri, yani yeye hata akitoka chumbani huwa ameanza kusoma. Basi mpaka tukifika msikitini huwa amefika kiasi kadhaa. Haifiki swala ya dhuhuri ashamaliza khitma ya kwanza, na halali mpaka amalize khitma ya pili. Ni watu mimi nimewaona, si watu nimewasikia ati wanazuoni walikuwa hawa ni hata si mwanachuoni, hao wengine mimi nimewasomesha, lakini mashallah Mungu alikuwa amewapa Qur'ani. Nakumbuka alikuwa akishika karatasi kama namna hii, hizi karatasi ziko namna hii, akifungua lazima aweke namna hii. Kwa nini? Akisoma huku kabla huku atahifadhi. Yaani wewe umweke acho twende. Sasa ukimpa huku kabla ya huku atahifadhi makosa, na yeye hakusudii kuhifadhi, lakini asomacho ushika, kuna scan bab, asomacho hifadhi. Yaani yeye alikuwa kwa ameanza masomo, manake yeye mwanzo alihifadhi Qur'ani. Huyu ni kijana miujiza, mimi nimemuona. Yaani yeye mwanzo amehifadhi Qur'ani, alipomaliza basi kule ile fasulu yake kitabu apewacho Mathalan amepewa kitabu asubuhi, adhuhuri atamwletea yule mwalimu, ishakihifadhi. Mwalimu atampa kingine. Sasa amefika mpaka na zetu amezihifadhi, na yeye bado usoma faslu awwal. Uhifadhi tu, hifadhi. Yani mashaallah, mashaallah. Sasa huyo aweza kuhitimisha Qur'ani kwa masaa kadhaa tu, masaa 5 6 ameshahitimisha. Sasa lakini ni hayo yeye usoma tu sawa sawa, na anazisomo 10, mashaallah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fikiria, alikuwa akisoma mutarasila. Unajua kusoma mutarasila ni vipi? Ni kukoma kila aya. Kwa lugha ya sasa kusoma kitartili, kama vile wanavyosoma kina Minshawi au Husari, bismillahir rahmanir rahim, au Hudhaifa, vile taratibu. Manake hata Sudesi naye pia ni express kidogo, express kidogo, lakini msikize Hudhaifa yule wa Madina, ndio utaona ile ndio atarasuli, ndio kule utaisikia kila aya ukisikia makhariji yake. Alhamdulillahi rabbil alamin, hii ndio kusoma mutarassil. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa hii ni bado niko ni express, sema tu haijafika expresso, maana kuna express na expresso. Hii hadithi ya Hudhaifa yatuonesha nini? Yatuonesha namna gani wewe usiku ukiinuka yatakiwa uwe na makini. Je, tufanye usiku wote namna na hii ilikuwa ni baadhi ya siku Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya namna hii. Naam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi aliyoipokea Sahal atuambia kwamba Jibrili alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atani Jibril alayhi salam faqala li ya Muhammad ish ma shita, ishi utakavo, fa innaka mayitun, uyuwe wewe huna budi utakufa. Ishi utakavo, lakini jua huna budi utafanya nini? Utakufa. Wa'mal ma shita, ikiwa wewe wajua utakufa, maana yake fanya yatakayokukufaa baada ya kufa, usifanye atakayekukudhuru baada. Wa'mal ma shita, fanya utakalo, lakini kuwa na hakika. Hakika gani? Fa innaka majziyun bihi, ulifanyalo ndio utakalo kwenda kulipwa. Fanya utakalo, lakini hakuwa na hakika lile ulifanyalo ndio utakalo kulipwa. Wahabib man shita, mpende umtakaye, lakini kuwa na hakika ule umpendaye, fa innaka mufariqu, ima yeye atakuata wewe au wewe utamuata yeye. Na baada ya kuachana hapa kuna kukutana, na wengi wanaodai wapendana hapa kesho watakimbiana. Wengi wanaodai wapendana wakakwambia tena sawa bwana, mimi niko na wewe damu, niko tayari kwa lolote, ni hapa tu. Kesho hako tayari kwa lolote. Wallahi kesho atakukimbia. Kesho atatamani kama mulikuwa hamujuani. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Kuna watu kesho ndo yote wewe umenitiatia kwenye nini, mimi nilikuwa sitaki. Mwambie la, shetani mwenyewe atanena ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhia. Mimi sikuwalazimisha jamanini, wala nyinyi hamkunilazimisha. Mimi niliwaonesha na niliwalingania na niliwadanganya danganya, mkanikubali, mkaona yangu kweli. Fala talumuni walumu, msinilaumu. Mimi sina lawama, jilumu ninyi wenyewe. Kwa nini niliwalazimisha? Nani leo alolazimishwa aingie kwenye chama fulani, awe kwenye grupu ya fulani, awe ni mpenzi wa fulani, awe ni sapota wa fulani? Hakulazimishwa. Anayekuwa sapota wa mtu mwema hakulazimishwa, na anayekuwa sapota wa mtu mbaya hakulazimishwa. Kwa hiyo kesho tujue kwamba kuna watu leo wasema wakupenda kwa dhati, lakini kesho watakwambia, watakulaumu.
Tasema ya wailata, e maangamivu yangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani kama alikuwa si rafiki yangu, natamani kama sikujuana na yeye. Kwani ulilazimishwa wewe? Angalia umpendaye. Ahbib man shita fa innaka mufariqu, mpende umtakaye, mmoja katika mawili, utamuata au atakuata. Na tatizo si masala ya kuachana, ni masala ma baada alfiraq ijtimaa. Hakuna tangamano lolote ila baada yake kuna kuepukana, na baada ya kuepukana kuna kukutana. Sasa kukutana, kuna kukutana kwa mawili. Kuna kukutana mushikane mikono mwende peponi, kuna kukutana mushikane mikono mutiane ngumi, wewe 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 wewe. Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam atuelezea hali ya watu motoni, atasema mpaka wengine watawaambia jamanini, hebu ateni tuangalie moya moto tini moto yu unanyima kelele huko. Fikiria wewe, wajua ni afadhali uko mahala raha mustarehe, lakini kuna fujo hakulaliki, haiyambo, au sio? Lakini wewe tini kunguni, yu mbu na pembeni fujo, wallahi weza ukatoka ukawakata kwa zisu, au rongo? Yote ni yote we, kwani lengo wataka kufanya nini? Lengo wataka kufanya nini? Kulala? Si lengo kulala? Lakini mashallah, chumba kizuri, umetiliwa yasmini, umetiliwa mafuta, kuna mafuta kila baada ya dakika fyu, fyu. Kila siku nao mafuta hayo siku hizi kila kukikaa katiti fyu, fyu. Yo wenyewe hukupumbaza wewe tu kila saa raha. Lakini sasa kuna tunene, hakuna una mwendani wako hapa huko Roma kweli kweli, na kuna watu hawawezi koromo, au kuna fujo hapo, piga fujo, watamani kulala hakulaliki kwa fujo. Faida ya chumba kwa kizuri kwa iko faida yake, lakini haya yambo waweza kuyastahimilia. Sasa uko kwenye chumba wewe, godoro lina kunguni na yu kuna mbu na kuna na joto na hunuka na mikoyo kwa pembeni, na huku nde watu teza ngoma wenyewe tena furaha, upiga mayowe wenyewe, harusi chakiliene harusi, wamekukoma hapa, tamani watoke na panga. Sasa watu wa motoni wao dhiki ya moto, na wengine nao huteta homo homo ndani ya motoni. Bei munani nyi utuudhi, si wenyewe hali ni nini, tuatene la tuangalie hili moja. Subhanallah, ona si huyu yote. Mimi ningekuwa si yeye, mimi wallahi ningekuwa mtu mwema, ningekuwa mtu mzuri, ningekuwa menitiatia. Mimi nilikuwa hata sitaki kamwe kufuata mambo haya, nilikuwa sitaki kamwe kuwa kwenye grupu hizi, nilikuwa sitaki kamwe kuwa mtu namna kadhaa. Wamenitiatia, wewe ndio utatufaa 2020 kadhaa 20, wamenitia kitanzi mpaka kimenikoma hapa. Fuata tu wewe, pelekwa tu, ambia wewe ndio ufaao, manake wewe wafaa kwa kiongozi motoni. Nasallallahu salama wa afia. Sasa Mtume aambiwa wa'lam, Jibrili amwambia anna sharafa almu'min, ukitaka kujua utukufu wa mumin, mumin hana utukufu ila katika hili. Nini utukufu wa mumin? Nasaba yake ha, kabila lake ha, nini? Anna sharafa almu'min qiyamul layl, ni kusimama usiku. Asimama usiku, huyo ndio mtukufu. Wa izzuhu, na ukitaka kumuiwa mumin, izi yake iko wapi? Istighnauhu anin nas, kuikwasia na watu. Hana haja yaliyoko kwa mikono mwa watu, hana haja nayo. Lakini mwanzo utukufu mkubwa ni wewe namna ya kusimama usiku. Kidogo tugusie mambo ambayo kwamba yataweza kukusaidia wewe kuinuka usiku. Kidogo tuyagusie haya mambo ambayo kwamba yatakusaidia kuinuka usiku. Kwanza, kuwa na raghba, tamani hili jambo. Wajua hakuna kitu kama himma. Hata baadhi ya watu wasema himma ismu min asma'illah. Wajua mwenye himma, wewe angalia, kuna watu toka Kisauni kwa miguu ya Muini kufanya kazi. Nini?
Wana himma wapate maisha yao. Lakini wewe hapa hapa mtaani umeambiwa kazi, do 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 hii. Huna himma. Himma. Ukiwa na himma waweza kufanya jambo ambalo halifanyiki. Weangalia wale wafuko wa mahandaki akhi. Kule ni kuhatarisha. Lakini miskini ana himma, siku moja apate zare, apate jiwe donge la dhahabu, hivi ndio maisha, twende. Angalia wale ndio kuzamia baharini, yeye ndio kumzengea kamba na papa mzengea yeye. Subhanallah. Na watu wana maisha ya taabu bwana, lakini ana himma. Na mimi nikimpata ule nimeukacha, na pengine hatofanyia jambo lolote la maana. Sasa ukiwa na himma, raghba ile kweli wataka wewe, raghba sadiqa fi qiyami llail nabi'a min yaqinik, ile raghba iwe itatoka katika yakini yako kwa kujua umuhimu wa ule kusimama usiku. Wajua kazi yoyote utaithamini ukijua lile pato utakalokulipata katika ile kazi uifanyayo. Mtu ukithamini kitu kwa kadri ya kujua manufaa ya kile kitu, ndio ukaona mtu kwambia, bwana bwana, kazi yangu usinitezelee bwana, fanye matezo bwana, mimi natoka mbali mpaka kufikia hapo, sitaki mtu anitezelee. Ajua natija aipatayo katika ile kazi. Kwa hiyo na wewe ukishakujua natija uipatayo katika kusimama usiku, lazima unaona hakika kwamba wapata. Ni kinyume cha, wajua tofauti endao baharini, kwamba samaki wako na endao baharini kufanya nini? Kujaribu, twende kajaribu, sio kulisha. Wote hao wametoka, lakini huyu kutoka kwake ana confidence na huyu kutoka kwake ana walakin, huwa tofauti. Na wewe usisimame usiku ila baada ya kuwa tayari una nini? Ukiwa na yakini mimi napata, hutoata kusimama. Kadhalika yenye kukusaidia ni kujua kwamba wewe wasimama mbele ya nani, na ni alama ya nini wewe ukisimama mbele yake time kama hini. Mimi nasimama mbele ya Allah, inaashiria gani wewe wakati kama hunu ukisimama mbele ya Allah? Kwani mtana ukiswali adhuhuri, ukiswali alasiri umesimama? La, lakini wakati hunu nikisimama ni ishara tosha ya kuwa mimi nampenda yeye, na mimi nataka kumuonesha kuwa mimi nampenda yeye. Kadhalika kujua kwamba wewe unaposimama wakati kama hunu ni moja katika jambo ambalo kwamba la kusaidia sana wewe kukuondoshea yale au kukuepushia yale unaoyaogopa wewe kwake yeye. Mimi naogopa Mwenyezi Mungu asiniadhibu. Hutaki akuadhibu, inuka usiku. Hutaki akutese, inuka usiku. Hutaki akupe mitihani, inuka usiku. Hutaki akuumbue, inuka usiku. Hutaki ufedheheke, inuka usiku. Sasa unapojua kwamba yale ninayoyaogopa yote mahala peke yake pa kuweza kupata uaminifu na yale niyaogopao ni kuinuka usiku, basi mimi nitakuwa na siati kuinuka usiku. Kadhalika hakikisha wakati wewe wataka kuinuka usiku useme kwamba mimi nataka kuinuka, siwezi kuinuka ila nikilala mapema. Wewe unataka kuinuka usiku, kisha mwenyewe mwanzo una zipindi, una mipira, una kadhaa kadhaa, una kuchat, una Facebook, una Twitter, una Instagram, una WhatsApp, mpaka umalize yote, kisha ndio hapo ulale. Taka itijahak ila firashika bakira, na umuombe Mwenyezi Mungu akusaidie, akuawini. Na wenyewe utwambia ni uzuri kusoma awakhiri suratul Kahf, zile aya mbili za mwisho katika suratul Kahf uzisome, kisha utie nia, useme ya Rabbi, niinua na mimi saa wakati fulani. Ni mujarrab, hukusaidia Kuinuka usiku, zile aya mbili mbili sijui ni tatu zile uzisome, hushinda alamu ya saa, utaiona umeshtuka tu. Zile aya za mwisho wa Suratul Kahfi, zile aya mbili au tatu uzisome, kisha muombe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie uinuke. Ya Rabbi, nitaka niinuke saa 9 na robo, saa 9 na sekundi 3, ukiangalia na sekundi 4, huyo utaona umeshtukia tu, usingizi umekukatika tu ghafla bab. Kadhalika zile hatua nilokuelezea, ukiinuka kwanza, kabla ya kulala, lala na tahara, lala kwa mfumo wa sunna, lala na nia, lala na azma iliyokuwa kweli, na kadhalika. Usisahau kusoma zile dua za kulala. Kadhalika ukiinuka, fanya bidii mwanzo, tawadha kama nilivyokuambia, mtaje Mwenyezi Mungu, kisha katawadhe, kisha swali raka mbili nyepesi. Hizi raka mbili swali ni express, hizi usizitie kwenye idadi, hizi ni kama za kukuchangamsha, au kwa lugha ya sasa hizi ni starter. Je, starter ni chakula? Starter ni kwa ajili ya kula. Kwa hiyo hata katika angalia mfumo wa ibada umewekewa mwanzo, maana zile kablia ni kama kujiandaa ili sasa uendao kwenye mechi yenyewe. Sasa ukiinuka piga starter mbili hizi za faster faster hizi, ziswali raka mbili za faster faster. Sasa baada ya ukisha kupiga salamu, haya sasa inuka uanze na Suratul Baqara na wewe. Ukimaliza Suratul Baqara umeingia nini? Ali Imran. Sawa Khalid? Jaribu siku moja angalie. Asubuhi ukija ukuona mtu miguu na nini? Miguu ya niuma uma, kumbe kusimama fanya matezo juzu 8 wewe kwa kusimama yataka imani kamili. Kadhalika hakikisha ndugu yangu, hakikisha ukifanya jambo kama hili usiwazungumzie wenzako. Mimi nainuka alhamdulillah, mimi sikosi kuinuka usiku. Wajua kwa nini swala ya usiku ikawa na faida kubwa sana? Kwa sababu ni swala ya siri na ibada yatakiwa ikhlasi. Ikhlasi ni kwamba wewe wafanya jambo hakuna alijuao ila ni nani? Mola wako. Kwa hiyo wakati ule wewe ukiinuka ukifanya jambo kama lile, ni maana hakuna anayekujua umelifanya jambo kama lile ila ni yeye Mwenyezi Mungu. Usiwazungumzie watu. Iache ile siri baina yako wewe na nani? Labda mke wako muinue, ni uzuri umuinue, au mwambie yeye ikiwa huinuka niinue na mimi. Wako waume hao, wake wako wake hao wakuamshana kwa ajili ya swala. Mwenyezi Mungu awazidishe, aliyoko Mungu amdumishe, na ambao hakiwa hatuko sisi na sisi Mungu atujalie tuwe namna hiyo. Ima sisi tuamshe wake zetu au wake zetu watuamshe. Kini mume kianza saba taabani ndo hutema, tamshika wewe kwa tahajudi, muamshe uangalie. We anda kulala, mi hasidi mkubwa we, hutaki kesho nde kazini. Kwani wewe lilokuchelewesha kulala lipi la muhimu? Wallahi leo tungejua ladha hatungeweza kuata. Kwa hiyo unapoafikiwa mshukuru Mola wako na usimuelezee mtu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Julaibibi Viwanja Group
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.